Serikali yetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye bajeti ya kwenye hoja ya PIC. Wamezungumza jambo zuri sana hapo kuhusu mashirika ya umma na takribani tuna mashirika 304. Mimi hoja yangu iko kwenye jambo moja. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tuna hii miaka mitatu ambayo tunajipanga kwa ajili ya kwenda kuandaa kwa maana ya kuwa na AFCON kwenye nchi yetu. Tuna haya mambo mawili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna mashirika ya umma ambayo yanatakiwa yarudishe gawio. Kuna mashirika ya umma ambayo yanatakiwa yatoe ile contribution ya 15% gross revenue. Haya mashirika kwa muda mrefu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na hili nimwambie kabisa Waziri wa Fedha kwamba hatuendi kudisturb bajeti yako. Kwenye gawio tukipata hatudisturb bajeti yako ya mwaka. Lakini pili, kwenye CSR hatudisturb bajeti yako. Tuiombe serikali kwa sababu tuna nia ya dhati kwa ajili ya maandalizi AFCON, kwa sababu tuna nia ya dhati ya kuendeleza michezo nchini, kwa sababu tuna nia ya dhati ya kujenga viwanja vya mpira. Gawio na CSR, Mheshimiwa Mwenyekiti, zingeelekezwa angalau kwa hii miaka mitatu, zielekezwe kwa ajili ya kusimamia hicho ambacho tunaenda kukifanya kwa ajili ya mwaka 2027. Na naamini kabisa Mheshimiwa Waziri ataona tija kwenye hilo kwa sababu hatuendi kugusa mfuko wake. Na hii serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Michezo haina fedha, bajeti yake ni ndogo. Kina Mwana FA tutawalaumu tu, akina Ndumbaro tutawalaumu tu. Tuone namna jinsi gani tunaweza tukawasupport kwa kutoa gawio na CSR ya kwenye makampuni ikaenda kusupport, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kujenga miundombinu ya michezo. Itakuwa ni aibu endapo tutapokonywa kuwa mwandaaji wa michuano hii kutokana na kwamba tumekosa maandalizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitoe mfano tu mmoja. Nipe dakika mbili tu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tuna mradi kwamba wa SGR zaidi ya trilioni tumezimwaga kwenye huo mradi. Ukiwauliza hata uwanja mpira mmoja wa kuweka hata kiwanja kimoja cha shule ya msingi hamna kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tuone tija kabisa, wanaojenga Bwawa la Mwalimu Nyerere, wanaojenga SGR na mashirika mengine, fedha zao zielekezwe kwa miaka hii mitatu kwa ajili ya kujenga miundombinu ya viwanja ili taifa letu tusiingie kwenye aibu. Kwa nini nazungumza hivyo? Walifanikiwa taifa la Zambia kupitia Copper Belt. Serikali ya Zambia iliagiza kampuni zinazochimba kopa CSR yote ielekezwe kwenye kujenga viwanja na ikafanikiwa. Na sisi kama taifa letu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiamua hivyo bila kumsumbua Mheshimiwa Mwigulu kwenye bajeti yake, bila kudisturb maeneo mengine, tunaweza kuwa tumekusupport na kuhakikisha kwamba michezo 2027 tunakuwa na viwanja vya kutosha, hoteli za kutosha, lakini pili tunakuwa na academy za kutosha kwenye taifa letu. Nikupongeze zaidi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi ulionipa, lakini nipokeze Mheshimiwa